Asifiwe. So see, it's not about magonjwa peke yake, lakini if you know you come from a broken home, please step forward. Either you have been raised by a broken family, na wewe mwenyewe right now things are not going well, please step forward. God wants to restore godful marriages into your family. Whether wewe ni mtoto ama you are, yani wewe katika ukoo wenu ni ile yenye nasema hakuna mtu anayeolewa, hakuna mtu mwenye anadumu katika ndoa. Mama na baba waliachana, babu na babu waliachana. I'm talking to someone here. Kama unajua wewe umetoka katika ukoo huo, fika hapa mbele, Mungu anataka kuwarejeshea ndoa zenu. Praise Jesus. So if you know you come from a broken home, please step forward. God wants to restore marriages into that family.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambia haya ni mambo ambayo yanafanya kazi. Mimi nilizaliwa na nikalelewa na single mother. Wewe uko hapo, inaweza ikakutesa hii kitu ya kurudia. Ni mambo ya damu. Wapendwa, haya ni mambo ya damu. Usipoyashughulikia peke yako, haya mambo yatakurudia. Yatakurudia. Kwani mimi ndo mtoto wa single mother peke yake hapa ndani? Mimi ndo mtoto wa single mother peke yake hapa ndani? Sogea mbele. Kuja. Hizi vitu zitatesa watoto wako, zitarudiana. Ndoa kuvunjika si kitu cha kawaida. Ndoa kuharibika si kitu cha kawaida. Yaani si mpango wa Mungu ndoa ziharibike. Na kwanza yule mkuu wa anga wa huku, my son can testify. I want to speak. My son Joffrey can testify mchana wa leo ya kwamba mkuu wa anga wa Hola hapendi ndoa kabisa. Si kupenda kwako wewe kuachana na mtu. It happened. It just happened. Leo ni wakati wa kusimama na generation yako. That is why I said ya kwamba yamefanyika ule wakati, ni wakati huo wa kushughulikia generation yako. Haya mambo yasiturudie tena. Haya mambo yasiturudie tena. Haya mambo hayatajirudia tena. Si furaha ya mtu kuzaliwa na single mother au kulelewa na single mother. Hata mimi sikufurahia sana, lakini Bwana ako na uwezo wa kurejesha. Bwana wa urejesho wako mahali hapo mchana wa leo. Natamani tu inua mikono yako, nena tu, just break this thing. Ni wewe uko na uwezo wa kunena, wewe ndio uko na uwezo wa kunena kwa ajili ya watoto wako ya kwamba haya mambo yalifanyika hayatarudia tena. Bwana ako na wakati wa pili. God is a God of second chance. Bwana, wewe haujazeeka.